Da da. Kuna story ambayo nimekutana nayo na ikanishtua kidogo, lakini pia nikaona majibu ya Mama Hamisa. So nipo kwenye kuzichambua mbivu na mbichi ni zipi, kwa sababu hali si shwari, ni mazito kinomanoma na yamehappen baada tu ya tetesi ambazo zimeendelea kusambaa kwa social media, ikisemekana kwamba huyu ambaye tunamfahamu kama mama mzazi wa mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto sio mama mzazi wa Hamisa Mobetto, bali ni mama yake mdogo, na chanzo kinadai kwamba mama mzazi wa Hamisa Mobetto alifariki wakati Hamisa Mobetto bado mdogo sana, yani kazaliwa tu akafariki. So mdogo wake akachukua jukumu la kumlea, na kingine hakuwahi kubarikiwa mtoto Mama Mobetto, so akaamua kumwadapti for good na akawa mtoto wake. Lijikodi limeshiba haswa na nimekutana nalo likanishitua. Of course lilikuwa limeandikwa likisema "Streets are talking." Inasemekana yule mama mwanamitindo na mama wawili, yule anayetuambia kuwa ni mama yake mzazi sio biological mama yake. Kila familia ina siri zake. Inasemekana biological mama wa mwanamitindo huyo alilala yo, yani alifariki mara tu baada ya kujifungua, na mama tunayemuona leo ni ndugu wa damu wa mama yake mwanamitindo huyo aliyechukua jukumu la kumlea mara tu baada ya biological mama yake kulala ama kufariki. Inasemekana anayemuita mama kwa sasa hajawahi kujaliwa kupata mtoto, na mtoto pekee aliyejaliwa ni huyo mtoto wa mdogo wake. That's why pia amekuwa akimchukulia kama mwanaye, lakini ukweli ni kwamba yeye sio mama mzazi wa mtoto huyu. So kwa mujibu wa maelezo haya, inadaiwa kwamba Mama Mobetto hakuwahi kujaliwa kupata mtoto, na baada ya dada yake kufariki akachukua jukumu la kumlea Hamisa, na from there onward akamchukulia Hamisa kama mtoto wake wa kumzaa na vitu kama hizo. Sasa baada ya hii story kusambaa sana na kuanza kuzungumziwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, Mama Mobetto ameshindwa kujizuia kabisa na ameamua kujibu right away. Majibu yake yamekuwa gumzo sana kwa sababu ameonekana kukerwa sana na hizi tuhuma ambazo zimeendelea kwa social media, na hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story yake akashare ujumbe akisema hivi: "Mlitaka nikijifungua niweke Insta live," akaambatanisha na emoji za kucheka kama zote, akiwauliza wadau, je, walitaka kipindi anajifungua mtoto wake Hamisa Mobetto wake aweke wazi, yani ajifungulie Insta live ili kuwadhihirishia walimwengu kwamba yule binti ni wa kwake na wala sio magumashi kama ambavyo imeendelea kusikika kwenye mitandao ya kijamii. Kifupi bana, mitandao ina mambo mengi sana. Kama una roho ndogo inaweza ikakutoa roho. Of course Hamisa pia amekuwa moja kati ya watu ambao wamejibu tuhuma hizi na ameshare picha yake ya utotoni kabisa akiwa na wazazi wake wote wawili, akisema hiyo ni major TBT, yani throwback ya kibabe ya wazazi wake wakati bado mdogo kabisa. Na amefanya hivyo ili kuwadhihirishia walimwengu kabisa kwamba hizi zinazosikika ni story tu na ukweli ni kwamba huyu ndiye mama yake mzazi na hakuna mwingine. Ameandika hivi: "Major TBT of my parents, Dada Hassani, lakini pia na Mama Mobetto. Mungu aendelee kuilaza roho ya baba yangu mahala pema peponi. Baba nakupenda." Akaweka emoji ya kushukuru na neno. Of course mi nachompendea Hamisa Mobetto ni mtu fulani hivi ambaye yuko so calm. Hata akikerwa vipi, hata akiambiwa vipi maneno huyajibu kwa namna yake ya kitofauti sana. Na wengine wamekuwa wakimwambia ni mtu fulani hivi ambaye amejivisha ngozi ya mwanakondoo ili hali kwa ndani ni mbwa mwitu, kwa sababu anakuwa anapenda kuonekana mwema kwenye macho ya watu na kuwa anataka kuwaonyesha waja kwamba yeye hayupo vile ambavyo anamfikiria, lakini deep down ana yake mengi tu mapungufu ambayo anayaficha na hataki waja wayajue. Lakini from walipoanza kuongea mpaka leo Haijawahi kumbadilisha Hamisa Mobetto na ameendelea kuwa kile ambacho anakitaka. Kiufupi, mama mzazi wa Hamisa Mobetto, yani Mama Mobetto, ameonekana kabisa kutokupendezwa na stori hizi ambazo zimeibuka ghafla ghafla tu kwenye mitandao ya kijamii na zikaanza kuleta stori za hapa na pale, huku pia zikisababisha mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda huo huo muda ndo umekuwa unaonekana kutosha hivi. Ameona akiendelea kuwafumbia macho waje waendelee kumfungukia vyovyote vile wanavyojisikia, wataendelea kumfanya azidi kujisikia mnyonge, ukizingatia Hamisa Mobetto ni mtoto wa kipekee kabisa ambaye yeye aliwahi kubarikiwa na hana mtoto mwingine zaidi ya Hamisa Mobetto. Na hizi stori za ghafla ghafla tu kwamba mtoto sio wa kwake bali amemlea tu zimemvuruga kinomanoma, na amejisikia kuzifungukia kwa uwazi kabisa akiwaeleza waja kwenye mitandao ya kijamii. Je, walitaka wakati anajifungua binti yake Hamisa Mobetto awawekee kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kudhihirisha kwamba mtoto ni wa kwake, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii unapokuwa mtu maarufu kila kitu bana wanakupangia, wanakutaka ufanye vile ambavyo wao wanataka na wanakuacha ufanye. Ukifanya jema hawalioni, lakini pale unapofanya baya, pale wanapopata sababu za kukuzungumzia, basi wanatumia fursa hizo kinomanoma kuhakikisha wanakuumiza pakubwa. Of course, hii skendo ya Mama Mobetto kuambiwa mtoto sio wa kwake imeonekana kumuumiza kinomanoma na imebidi aifungukie kwa uwazi kabisa, akiwaambia waja maneno yao hayawezi kubadilisha chochote kile kwa sababu mtoto ni wa kwake na wala hakuna ambacho kitabadilika. Of course, mpenzi mtizamaji, una maoni gani kwenye hili ambalo waja wameliibua kwa social media na limegeuka gumzo ghafla ghafla kwenye mitandao ya kijamii? Of course, nataka uniambie maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa sito haseti kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Na kukumbusha pia, as usual, hutakiwi kabisa kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua pia na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu kwa muda huu mie sidhani kama kuna jambo lingine lolote lile ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.